Awesu pamoja na Onana ni miongoni mwa wachezaji ambao wamechelewa kuingia pre-season. Kwenye program za mwalimu pengine unahisi kuna changamoto yote ambayo mwalimu anaweza kaipata kwenye kuwaweka moja kwa moja kwenye program, yani kuendana na program ambazo alikuwa nazo wachezaji ambao wamechelewa kuingia?
Kiprofessional kabisa hawawezi kuingia kiprofessional. Mtawekewa nyinyi, mnarudishwa mwanzo hawa walipoanzia. Yaani mnatupwa kule, mnaambiwa wewe na wewe kule. Wale waliopitia hawa mwanzo ndio mtapita nyinyi mpaka mfike hapa mlipowakuta. Hata kama ilifikia ligi ishaanza, basi inabidi mmalize zile training ambazo mwalimu alizianzisha, kisha ndio muingie katika. Ndio tunaona asilimia kubwa wachezaji wanaingia, lakini haanzi, anakaa zaidi ya mechi 10 acheze, afu baadaye ndo anaingia, kwamba tayari anakuwa kasha adapt mazingira, kashazoea mifumo na kajua wachezaji wenzake wanachezaje na wana mifumo yao ikoje, ndio ataingia, lakini sio kwa haraka haraka kiasi hicho, sio kwa Essomba, sio kwa Awesu. Yaani namzungumzia Essomba ambaye alifeli, ambaye alikuwa kashakaribia kukatwa, karudi kwa bahati mbaya. Sawa, tunamzungumzia Awesu katoka KMC ndo anakuja ndani ya Simba. Umemchukua mtu kutoka Nigeria, sijui Ivory Coast, anacheza position hiyo, utatamani umuone ana nini, na umeanza naye training tokea mwanzo hadi dakika hii, maana yake unamjua huyu ni midfielder wa design gani, tofauti na Awesu ambaye labda ulete zile highlights zake ambazo alikuwa anacheza. Sio, unanielewa kwamba hawa wanahitaji muda wa kuingia katika mifumo ya mwalimu mpya wa Simba Sports.
Unafikiri usajili wa Awesu, Ali Awesu, umezingatia nini na ni miongoni mwa usajili ambao umefanyika tayari mwalimu ameshafika na yupo pre-season na klabu na timu?
Kwa type ya wachezaji wengi wa Simba waliosajiliwa, nikisema niseme wanacheza design gani sijawaona nitakuwa ni dhambi. Kwa type ya Awesu ni midfield ambaye anapenda kukana mipira, anapenda kuchezea mpira, ni midfield ambaye mnyumbulifu, muongo muongo, ni midfield ambaye muda mwingi anapenda kusogea juu katika goli la pinzani. Midfield box to box wale. Kwa aina ya Simba Sports ambayo ilikuwa inatengeneza mashambulizi, maana yake bado kutakuwa hakuna shida kwenye upikaji, changamoto kubwa kwenye umaliziaji. Hiyo ndio ambayo inaweza ikaleta tofauti ya msimu uliopita na msimu huu. Kama Simba itakuwa ina uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi kama mwaka ule ulioisha, na nafasi nyingi zikatumika kwenye kufunga hayo magoli kwa ambao watu waliosajili sasa hivi, even though utakuwa huwezi kusema chochote kama hawataweza kufunga, kwa sababu shida ya Simba ilikuwa sio timu nzima, katikati ya kiwanja connection ya midfield na striker ndio ambayo ilikuwa ina changamoto. Kama una uwezo wa kuconnect katikati na kwenda juu, wewe unakuwa ni kitu rahisi kutengeneza nafasi za magoli na kufunga kwenyewe. Kwa ujumla Simba Sports type ya watu ambao walikuwepo ni wadogo, maana yake umeaminisha watu kwamba hawa ni wachezaji wazuri, wana uwezo wa kukupa matokeo, na ndio maana wamekuja Simba Sports. Kutengeneza nafasi sio tatizo, kuingiza mipira wavuni. Tumeleta Awesu ambaye anaweza akafanya connection nzuri au yeye akafunga. Tumeleta Mpanzu na tumeleta Mukwala, ni ambaye anaweza akasema kwamba anaweza akajiposition vizuri na akafunga. Kama hiyo yote inawezekana, basi Simba Sports na timu nzima na jopo zima la ufundi wao, vitu ambavyo wataviingiza ndani ya timu yao ndio vitaenda kupelekea Simba Sports kupata mafanikio.
Kibu Denis hajaonekana mazoezini na ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye sajili zao za kuongeza kandarasi aliweza kutikisa sana. Mpaka sasa hivi
Shaka yangu mimi kubwa, shaka yangu kuishi kwa mazoea. Hii karne nyingine kabisa. Viongozi wabadilike. Tunapokuwa tunamwahidi mchezaji katika mkataba, hakikisha mkataba utimize. Ukikiuka hata kitu kimoja, umevunja mkataba. Sisi tunaelewana? Tunapotengeneza mkataba, tunapokubaliana baina ya mimi na wewe katika mkataba, hivi vitu unitimizie, usipotimiza umevunja. Shaka yangu kubwa ndo hiyo.
manake Kibu atakuwa hajatimizia matakwa ya
Inawezekana Kibu Denis katika saini mkataba, lakini hajatimiziwa vile anavyokuwa anavihitaji ndani ya mkataba wake. Ndiyo matatizo haya yapo. Na kukumbusha, mlete mzungu, mlete mzungu, hakutimiziwa mahitaji ya mkataba wake. Wakasema tumekubaliana pande zote mbili, akaondoka Simba Sports.
Si ndivyo? Kama ndivyo, tutashangaa kwa Kibu Denis kuondoka ndani ya Simba kama hajatimiziwa mahitaji yake ya kimkataba. Si tunaelewana? Inahitajika Kibu Denis anaweza yeye mwenyewe aweke hadharani au akakaa kimya kusubiri nini kitaendelea au kupata klabu nyingine na akasaini. Ukivunja mkataba ni mchezaji anakuwa huru. Usipotimiza mkataba unavyohitaji, huyo mchezaji ni huru. Sasa hii sio official, kwa sababu mimi nimesema kutokana na uelewa wangu mkataba unavyosema. Mkataba mnakubaliana pande mbili.
Mchezaji na
Wewe mwenzangu kama hujaelewa kipengele namba 1, utaniambia hiki kibadilishe, mimi sijakielewa. Hiki mimi siwezi kufanya, kibadilishe. Bwana mimi sibadilishi, ila nitakupunguzia. Tukikubaliana mpaka tunasaini, usiponitimizia umekiuka mkataba unavyotaka, umevunja. Nikisema hivyo hatumaanishi kwamba kama kweli hili linasemekana kwa Kibu Denis halijavunjika kweli mkataba.
utakuwa umevunjika.
Tusubiri tuone nini kitatokea kwa Kibu Denis Prosper.
Lakini ukiangalia kuna namna mchezaji anamisi vitu, benchi jipya lote la ufundi, lakini mchezaji bado hajawasili kwenye pre-season sahihi.
Unajua hakuna mchezaji asiyetamani kucheza timu kubwa kati ya Simba na Yanga. Lakini tulipofikia karne hii kuni usawa wa ukweli na uwazi. Mchezaji anapokuwa ana tija au anapokuwa na umuhimu ndani ya klabu, anatakiwa aoneshwe thamani yake. Yeye ana thamani kiasi gani kwa mchango wake aliokuwa nao. Of course tunajua mpira ni tunaishi miaka michache sana ndani ya mpira. Yaani ukifika miaka 30, 32 unaitwa babu. Sasa kwa umri aliokuwa nao Kibu Denis Prosper ni mdogo. Huyu anahitaji develop. Sawa, kwenye football na source of income. Anacheza kwa sababu hile ndiyo kazi yake. Kwanza tuelewe hile ni kazi yake.
No.
Tusije tukaweka vitu tukaviweka vibaya, kwamba tusiaone mpira kama ni sehemu tu ya starehe kama sisi washabiki tunavyoburudika au kama sisi wapenzi wa mpira tunavyoburudika. Kwao ni kazi kama kazi nyingine ambayo wao inawaingizia kipato. Sasa kama inawaingizia kipato, wewe mwenyewe unakuwa humtreat vizuri yule ambaye anayekupa furaha. Yeye anahitajika apate kipato chake akale na familia yake, unamminya. Sasa hivi wamestuka, watoto wengi wamestuka. Wamesema ya kwamba wanahitaji vitu vilivyokuwa viko proper, vimenyoka. Kandarasi ya mkataba.